Fainali za Afrika.
Naam, popote pale ulipo mtazamaji wa Channel 10, karibu katika taarifa yetu ya habari. Jina langu ni Boniface Magupa, nitakusomea habari za kitaifa, habari za Afrika Mashariki, pia tutaangalia habari za kimataifa. Katika upande wa habari za biashara na uchumi tutajiunga naye Upendo Msuya, na katika michezo na burudani yuko hapa mwanamichezo Baraka Ngemba. Tunaanza na habari za kitaifa. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewaachia huru aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Italia Profesa Costa Mahalu na aliyekuwa afisa fedha na utawala wa ubalozi huo Grace Martin baada ya kuwaona hawana hatia dhidi ya mashtaka sita yaliyokuwa yakiwakabili likiwemo la kuisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 2 katika ununuzi wa jengo la ubalozi nchini Italia. Kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Salumu Mkambala anaarifu zaidi.
Akitoa hukumu hiyo iliyochukua takriban saa 2, hakimu mfawidhi wa mahakama ya Kisutu Elvin Mgeta ametupilia mbali mashtaka sita dhidi yao na kuachia huru washtakiwa hao kutokana na kuwa upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha pasipo shaka makosa dhidi yao kufuatia ushahidi walioutoa. Katika shtaka la kula njama na la wizi ambayo ndiyo yalikuwa msingi wa kesi hiyo, amesema jamhuri katika ushahidi wake imeshindwa kuthibitisha kosa. Kuhusu mchakato wa ununuzi wa jengo hilo kuwa na mikataba miwili, hakimu mfawidhi Mgeta ameeleza hakuna kitabu cha sheria nchini kinachoeleza kutumia mikataba miwili ni kosa, sababu ushahidi unaonyesha wazi kuwa licha ya ununuzi wa jengo la ubalozi huo kuwa na mikataba miwili, lakini fedha ziliingia katika akaunti ya aliyeuza jengo hilo na sio akaunti za washtakiwa, ambapo pia mchakato mzima ulipata baraka za serikali kama ushahidi wa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alivyoiambia mahakama, ambapo alieleza kushangazwa na kufikishwa mahakamani washtakiwa hao kwa sababu anachojua serikali ilibariki ununuzi wa jengo hilo. Wakizungumza na Channel 10 mara baada ya hukumu hiyo, washtakiwa hao wameelezea furaha yao na kumshukuru Mungu kwa uamuzi huo wa mahakama.
Nasema kwamba siku zote tusimame kwa Mungu. Mungu ndiye anatusaidia kwa kila kitu. Mungu siku zote kutetea wanyonge, na haki yote kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haki kutoka kwa binadamu, lakini kutoka kwa Mwenyezi Mungu akitumia midomo ya binadamu. Ni hilo tu ndugu zangu.
Hapana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu peke yake, maana ndiye aliyetenda yote haya.
Kama wakili, kazi yangu mojawapo ni kuhakikisha utaratibu unakwenda sahihi katika uendeshaji wa kesi yoyote ile. Palipotokea mushkil juu ya uendeshaji, tulifikia hatua ya kumkataa hakimu kwa sababu tuliona kwamba utaratibu hauzingatiwi. Baada hapo, mheshimiwa huyu amekuja na ameendesha kesi kwa utaratibu. Kama kungetokea mushkil wa kiutaratibu, tungelalamika. Kwa hiyo sote upande wetu na serikali tuliridhika na utaratibu, ndio maana tumefikia hapa.
Kwa sababu hii nchi mmeona kabisa, mwanzoni tulikuwa na maadui watatu, sasa hivi tunao wanne, ni rushwa. Angeweza kahonga akafanya kesi kinyume kabisa, lakini hakika kijana yule anamwogopa Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu pia kesi hii imeisogeza familia yangu karibu na Mungu, kwa sababu miaka yote 6 tumepiga magoti mbele ya Mungu tukisimamia maneno ya Mungu, na hakika leo Mungu ameenda kuonekana katika kesi hii.
Washtakiwa hao walipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza 2007 wakikabiliwa na mashtaka sita ikiwemo kula njama, kutenda kosa la wizi na kugushi vocha ya malipo ya ununuzi wa jengo, kugushi mikataba miwili ya ununuzi wa jengo hilo kwa ajili ya kuidanganya serikali, kutumia risiti ya ununuzi wa jengo hilo kudanganya ili waionyeshe kwa serikali kuwa walimpa muuzaji euro milioni 3 wakati si kweli, na ukisababishia hasara serikali hasara kiasi cha fedha za kigeni euro milioni 2. Pamoja na shauri hili kuchukua takriban muda wa miaka 5, hatimaye leo uamuzi ndio huo umetolewa. Kutoka hapa maeneo ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, mimi Salumu Mkambala wa Channel 10.